Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, karibu sana na nakukaribishe. Leo nimepata fursa na wakati mzuri kabisa wa kukutana na madamu wangu, mama wa nguvu, mimi napenda kumuita hivyo. Karibu sana.
Asante sana.
Mtu mmoja nilikutana naye, nikawa nazungumza naye na katika maongezi yetu nikakuzungumzia. Akasema dada Ritha ni mtu fulani msiri sana, na mpaka ujue vitu vyake especially vile vya ndani, mpaka utumie nguvu kubwa sana kudodosa dodosa ndani humo. Kwa nini umekuwa mtu fulani msiri?
Actually sio msiri, ila ni maisha ambayo mimi nimeyachagua niwe hivyo. Ndoa ni jambo la private, sio la kulianika kwa watu. Sasa mimi nikianza kutoa mambo yangu ya ndani nikawaonyesha watu wengine, yatawasaidia nini? Ihali ya kwamba najua yananisaidia mimi mwenyewe binafsi.
Okay.
Kwa mume wangu mimi sio wa matangazo kwa watu kusema kwamba nianze kuonyesha mimi na mimi na mume na nini na nini, lakini mimi najua kiuhalisia nimeolewa.
Okay.
Unajua mtu akitaka kufanya chochote aangalie umeolewa. Yeye anaangalia ndani yake anataka nini.
Okay.
Unajua watu wanaweza kuona na pete na bado wakakutongoza. Kwa ndio maana mimi siku zote huwa sioni haja ya kusema nianze kuexpose sana vitu.
Kwa mujibu wa watu wanasema ukisema umeolewa na tukimuona mume wako huyo hapo ina make sense zaidi. Kwa sababu nimekuuliza hivyo, watu wengi hawafahamu kuhusiana na mume wako. Sio kufahamu tu kuhusiana na yeye, lakini hawamfahamu hata katika hali tu ya muonekano, kwamba hata tukikutana naye tujue huyu bwana ndio bwana shemeji.
Sio kila kitu ni lazima uweke ushahidi kwa watu. Inapobidi kufanya hivyo unafanya. Kwa mfano mimi kuna wakati huwa nikikaa naingia kwenye Instagram account yangu na post. Lakini nikimposti mume wangu na mimi ujue chini kuna message ambayo mtu anatakiwa asome iweze kumsaidia. Kwa huwa na posti lakini sio mara kwa mara. Kwa lakini ninapoenda kama kanisani, nimealikwa kuimba ama kwa vijana, nawaambia nimeolewa kwamba nina mume, na kama imetokea nafasi niko naye, nawaambia watu huyu ni mume wangu. Kwani wewe ulimjua?
Unamtambulisha. Mimi namjua.
Sasa kwa
Hapa nawazungumzia watu ambao wanatazama Chomoza.
huwezi kuzuia watu kuongea, ila unaweza kuzuia yale maneno yao yasikudistract.
Okay.
Umenielewa? Hicho ndio ambacho mimi nafanya kwenye maisha yangu.
Tuje hapa kuna Instagram na message. Mimi naikubali Instagram page yako kwa sababu obviously ukipita pale huwezi ukakosa kitu ambacho utajifunza. Na umekuwa ukiandika sana. Kwa nini? Yaani ni kitu fulani ambacho tumekizoea kwako sasa. Yaani unakuwa ni mtu fulani ambaye una mafundisho fulani mazito sana. Nini kilikupelekea kufanya kitu kama hicho kwenye mtandao wako wa Instagram?
Okay, niseme tu hiyo ni kwa sababu ya namna ambavyo nimekuwa, mazingira ambayo nimekutana nao, watu na vitu ndio vinanipelekea mimi nifanye hivyo, nikiamini kwamba yuko mtu akisoma pale kuna kitu anakichukua, kuna kitu kitamfundisha. Na nimeona hivyo watu wanakuja inbox. Kila ninachopost I say nilikuwa sielewi hili, baada ya kuposti nimeona kabisa umefungua fahamu yangu, nimeona kabisa nimepata kuelewa. Kwa unajikuta mwisho wa siku umeshatengeneza mahusiano na watu, kila akipata chochote anakuja inbox, dada, mama, madam, hapa kuna hiki na hiki, hebu nisaidie. Kwa hiyo unamsaidia.
Okay.
Kwa kupitia zile post nimepata na watu wengine wa kuelewa kupitia njia ya mtandao.
Okay.
Kwa ndio maana huwa na post, lengo watu wajifunze na waelewe maisha yako vile vile kila siku. Maisha yanabadilika. Leo unaweza ukawa hivi, kesho ukawa vile, lakini tunachotakiwa zaidi kukaa kwa Mungu ndo anaweza mambo yote.
Okay. Sawa, unafikiri kila mtu maarufu ana nafasi ya kuwa mtoa hamasa? Yaani kwa mujibu wa mtaani watu wanavyoongea, huyo tayari kashavuma kidogo, naye anaanza kuwa public speaker, motivation speaker. Wewe unafikiri kuna nafasi gani ya watu maarufu kutumia umaarufu wao kuwa watu wa kumotivate watu wengine? Na sio tu kutumia umaarufu wao kumotivate watu wengine, lakini mtu tu akiwa maarufu uwaga inampelekea yeye kuwa mtu wa namna hiyo. Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu kabla hajawa maarufu kuna mahali alipita na kuna mahali alipitishwa. Kwa hiyo wako watu ambao wanawaangalia wale waliokuwa maarufu Bila kujua historia zao za nyuma zilikuwaje. Inafika wakati wanawalaumu labda kwa sababu hawajawasaidia. Kwa ndo maana yule mtu maarufu au wanaitaga prominence people, celebrities. Sasa wanapozungumza vile inakuwa rahisi kuwasaidia wale, kumbe huyu mpaka kufika hapa kumbe haikuwa rahisi. Kumbe kuna mahali alipita, kuna vitu alifanya vikamsaidia yeye kufika kwenye hatua hii aliyofika. Kwa kwao kufanya vile ni kitu kizuri, kinawasaidia kuwakomaza wale ambao bado wako chini, ili wanapo grow wajue tu kwamba hakuna kitu rahisi, wajue tu kwamba hata wao walipita kwenye magumu, haikuwa tu mpaka wamekuja kuwa na majina makubwa.
Okay.
Ndio maana kuna ulazima huo. Lakini kwangu mimi ilikuwa kabla hata sijaanza kuimba, ni kitu ambacho kilikuwa ndani cha kuweza kuzungumza na watu mbalimbali kupitia vitu tofauti tofauti.
Okay. Ritha Komba ni mama mchungaji na mume wake ni mchungaji na wana huduma ambayo wanaisimamia. Lakini umama mchungaji ni kitu ambacho kwako hatuoni kama unakipa priority ya kwanza kujitambulisha nacho.
Okay.
Kwa nini?
Umeongea ukweli uliotoka ndani ya moyo wako. Kama uliniona au ulikuwa unanifuatilia, wewe mpelelezi.
Nafuatilia.
Kwa sababu mimi sikuwa mama mchungaji. Alafu mimi watu wamenijua kama Rita. Kwa ni kitu ambacho Mungu amenipa mbeleni. Kwa siku hakikuwa kipaumbele changu sana kwenye maisha. Kusema kwamba kila wakati niweze kukizungumza kulingana na vile ambavyo nilijitengenezea kwenye maisha. Kwa hiyo it takes time kuweza kukopi nacho na kwenda nacho taratibu. Kwa hiyo sipendagi kutumia nguvu sana kwenye mabadiliko hasa yanayonihusu mimi. Kwa hiyo ndio maana unaona hivyo. Sikuwa mama mchungaji. Actually ningekuwa mama mchungaji tokea hapo, kwangu ingekuwa ni rahisi, ningeshazoea hilo.
Okay.
Ila lakini namshukuru Mungu nikienda sehemu mama mchungaji. Lakini pia wewe umenijua, mimi nimejitambulisha kwako mimi mama mchungaji. Kwa Mungu anatambulishaga watu tu.
Sawa, unafikiri mtu akisimama akasema ujitambulishi kwa cheo hicho, pengine labda ni huduma ambayo we kwako uioni kama yako au pengine uipendi, unahisi kwamba atakuwa amekosea?
Mimi sipendi kuambiwa na mtu fanya hiki. Obviously huwa nafanya kile kinachotoka ndani yangu, lakini naangalia hata kama mtu akisema target yake hii ni nini, kilicho nyuma ni kipi, kwa nini ameniambia nifanye hivyo. Kwa nikijua ile target ni nzuri nafanya hivyo. Lakini kama target yake au motive yake sio nzuri, mimi sifanyi hivyo. Kwa mimi nimekuwa ni mtu ambaye very supportive kwa mume wangu. Na ninajivunia sana kwa kile Mungu ambacho amempa. Yamkini mimi mwanzoni sikukipenda kwa sababu sikujua, unajua njia za Mungu hazichunguziki.
Okay.
Mimi naweza nikawa na dream yangu na wewe ya kwako. Sasa zikija kukutana zimekuwa zimetofautiana kidogo, kunakuwa kuna ka something.
Kuna ukakasi.
Kwa mimi nilikuwa sikupenda kuwa mama mchungaji.
Kabisa.
Ndio sababu ya kuona nilikuwa siji-introduce, nikienda naitwa Ritha Komba, sisemi kama mama mchungaji.
Ulikuwa upendi kabisa.
Ehe, nyuma ya hiyo nilikuwa sipendi kuwa mama mtumishi.
We. Na mume wako ulikutana naye akiwa mchungaji tayari au uchungaji kaja kuupata ukiwa naye?
Kapata akiwa na mimi kupitia maombi yangu.
Se, ilikuwaje?
Ilikuwaje? Wewe. Tuendelee sasa ili nikupe uhondo kamili. Kunywa kidogo afu tunaendelea.
Ehe, ilikuwaje?
Walokole wanapenda ubuyu. Okay. Unajua wakati naolewa niliambiwa kwamba walokole unaweza ukaolewa nao, baada ya muda kadhaa tu wanaweza sikuache, lakini wakakutesa sana. Hivyo hivyo ikaenda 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 ikaenda. Sasa baadaye nilipopata huyu mwanaume hakuwa bado mchungaji, lakini alikuwa na mambo ya kimungu Mungu. Nikaanza kumuombea sasa. Mungu, nimeambiwa kwamba kwenye Biblia wameandika ndoa, watu wanasema ndoa ni ndoano, lakini kwenye Biblia hamna. Wanasema mume akiwa kwako akitoka si wa kwako, mimi sijaona. Kwa hiyo naomba huyu awe wa kwako ili yale wanayoongelea yale yasije yakatokea kwenye maisha yangu. Kumbe sikujua mbele Mungu amepanga kitu gani. Nikawa naomba naomba haswa. Kweli tukapika kwenye procedure zote. Akanipelekea barua, kapeleka mahari, ikafika wakati akanioa. Sasa katika kunioa nikawa naendeleza maombi.
Unapiga fire.
Maana alikuwa sio mtu wa kupenda sana kwenda kanisani. Na sio mtoaji sana. Akasema, mbona yale kama yanataka kudhihirika sasa nilioambiwa. Nikiona Mwakasege ana semina nachukua picha niko hapa. Baba katika ombeni naomba nakwambia nasugua picha utafikiri ndo namsugua mtu.
Namuombea tu awe wa Mungu ili yale niliyosikia yasiendelee kutokea. Sasa tumeenda tumeenda tumeenda, nikawa nafunga, baadaye nikajikuta anapenda sana kanisani. Amekuwa ni mtoaji mzuri mno kunishinda mimi ambaye nilikuwa namuhubiria. Baadaye akawa ni mtu ambaye hata ukijisahau kanisani anakukumbusha. Tukajikuta wameanza kumpa madhabahu wa KKT kabla sijatoka kwenye KKT. Wanampa madhabahu, anafundisha. Akifundisha hali inakuwa ni tafrani. Watu wanaanguka. Akaanza na kutabiri, nikasema hey, sasa huku tunakoenda ni kuzito. Naomba nifupishe story. Sasa kutokea hapo kukawa kuna desire ndani yake ya kuendelea kutumika, kwa sababu watu mahali pale walikuwa wanamfuata sana. Wanamfuata sana. Mwisho wa siku Mungu akamwambia awe tu na sehemu akutane na vijana, washauriane neno la Mungu, wafundishane. Na tukajenga hiyo ministry. Tulivyoijenga pale, lengo lilikuwa tu ni kuwa kama ministry ya kukua vijana.
Mkutano ya vijana.
Baadaye wakaomba iwe na Jumapili. Ndio ikaendelea hapo, nikajikuta sasa mama mchungaji.
Ushaitwa mama mchungaji tayari.
Ndio ilivyokuwa.
Hongera sana. Lakini huduma sinaenda vizuri.
Asante. Huduma inaenda vizuri kwa sababu mimi ni tayari nimeshakubali kwa mama mchungaji.
Okay.
Ila before sijakubali, kulikuwa kuna maumivu makali, uchungu, naona kila kitu kinaenda vibaya. Ila nilivyosema yes, Mungu ana sababu kwa nini imekuwa hivi. Mambo yakaanza kuwa mazuri.
Sawa. Kitu ambacho najifunza kutoka kwako, kuna mtumishi mmoja waga anazungumzaga hili neno, anasema mimi mwenyewe bado ni mlokole mpya. Almost miaka 5 ndani ya wokovu toka umeokoka mwaka 2016 kitu kama hicho.
Yeah.
Si ndio? Mpaka sasa hivi ni kama miaka 5 na kitu, right?
5.
Yeah. Niambie kwanza siku ambayo unaokoka ilikuwaje and uliwezaje kusustain kwenye game la wokovu mpaka nao nawazungumza na wewe?
Unajua siku ambayo ninaokoka, nilichokiangalia mimi cha kwanza, Mungu alifanya nini kwenye maisha yangu. Kwa nikajikuta ninastiki kwenye kile Mungu alichonifanyia mimi. Kwa nikajikuta napata amani na mazingira yoyote yaliyokuwa mbele yangu. Nikiangalia tu namna Mungu alivyonitetea, namna Mungu alivyonipigania. Yaani hiyo nilikuwa nikiitazama hiyo, ilikuwa yani inanipa courage kubwa ya kuendelea kubaki kwenye wokovu bila kuangalia mama sijui ameniacha, labda ndugu ananionaje, sijui inakuwaje. Kwa nilistick pale. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa changamoto kwa sababu nilishajua kuokoka si kitu rahisi kwa wale ambao nilikutana nao mara ya kwanza walivyokuwa wananiambia. Wakanipa neno kwamba mtu yote akitaka kunifuata ajitwishe msalaba wake. Yaani anikane nafsi. Walinipa maneno ambayo nilikuwa najua mbele kuna nini kinaweza kikatokea. Walinijaza maneno ambayo sio tu ya kunifariji bali ya kuniambia kwamba sio kila aliyeokoka kwamba ndani yake ana Mungu. Wapo waliookoka lakini ndani kama ni kondoo au kama ni mbwa mwitu fulani hivi wanaigiza wokovu. Hao wanaweza kukujeruhi muda na wakati wowote. Kwa wewe liangalie kusudi la Mungu, kwa nini umekuja kwenye wokovu. Hapo ndo ushindi wako ulipo. Ukisema ugeuke ukaangalia maneno ya binadamu wanakuumiza, sijui wanakujeruhi, utamwacha Mungu na utarudi kule kule ulikotoka.
Okay.
Hicho ndo kinifanya mimi niwepo mpaka leo kwenye wokovu.
Sawa. Bado nipo na Ritha Komba, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Tunakuja kwenye safari yako ya uimbaji. Ni mtu mmoja tu ambaye alisababisha uanze kuimba rasmi. Huyo mtu namshukuru sana. Na kwa sababu tunakujua wewe na tunakufahamu, kutokana na kile ambacho unafanya wewe, basi baraka zake na zako zigawanywe na yeye zimuhusu.
Okay, mtu ambaye alinipa kibali cha kusimama madhabahuni na kumwimbia Mungu katika nyakati ambazo nilikuwa sijui lolote, anaitwa Mwinjilisti Leonard Shayo kutoka kanisa la KKT. Sasa hizi amehama pale kwa Kigamboni, lakini sasa hizi amehamishwa.
Kigamboni huko Visiga.
Sijui kama Visiga, sijui wapi kokote huko. Ila ninamshukuru sana kwa sababu alitii sauti ya Mungu kuweza kuniambia mimi nisimame kuimba. Wakati walikuwa hanijui na KKT walikuwa wana mfumo wa wewe hawakujui ni mgeni afu wakusimamishe madhabahuni uimbe. Walikuwa wana hiyo tabia. Mimi nikaona kabisa kile kitu kimetoka kwa Mungu kupitia yule mtumishi wa Mungu.
Okay. Okay.
Kwa ndo since that day Maisha yangu yakabadilika sasa yakawa ya uimbaji.
Okay.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili yake sana.
Kwa historia ambayo mimi ninayo, hiyo siku mlikuwa mmegawanyishwa majukumu, wewe pamoja na mzee. Kuna mtu huyo mtumishi alipewa mzee nafasi ya kutumika madhabahuni, lakini by that time wakasema bwana na mama
Ataanzisha pambio.
utaimbisha pambio.
Kweli wewe ni mtangazaji mpelelezi na mfukonyo.
Na moment ambayo uliifanya baada ya kufika nyumbani, baada ya kupewa kipengele hiko kizito, kwa sababu ulikuwa hujui kama utaimba na ulikuwa hujui kama utakuja kuwa mwimbaji, ukajirekodi kwenye simu bwana.
Kabisa.
Uongo kweli?
Ni kweli. Inabidi tu nikubali.
Ukajirekodi kwenye simu, ukajisikiliza, ukaona
Hallelujah.
ukaona kama mbona vinaimbika, ukaacha, ukasema kesho naenda hizi mistari minne.
Yeah. Mule mule.
Ilikuwaje ulivyofika madhabahuni? Mimi najua hilo tu. Ilikuwaje sasa ufika madhabahuni ilikuwaje?
Yani, kwanza nilipofika madhabahuni nilisikia kwamba kama walivyoniita kama kamtetemo fulani hivi, ni mimi kweli naitwa. Nilihisi kwamba yule alikuwa ananitania pengine. Kwa nimefika pale alivyoniita sasa ndio nikajua kweli kumbe nimeitwa kwenda kuimba.
Okay.
Nilipotoka pale mbele nikaanza kuimba. Atafanya njia Bwana pasipo njia, aliahidi, tegemee yeye, ni mwanzo na mwisho. Nikasikia yuko mtu pembeni anafuatisha na kinanda. Maneno mengine yalikotokea jamani. Nikasikia vigelegele, nikasikia shangwe. Kwanza zile shangwe zikaanza kunishtua. He?
I see.
Napigiwa vigelegele mimi ama hawa ni wanafiki hawa? Imekuwaje napigiwa vigelegele ndo mara ya kwanza sijui chochote. Nikaanza kama kuhamaki, nikamwambia hawa mama wanafiki. Baadaye wananipa na hela tena.
I see.
Kumbe
Ulikuwa unapita mule mule.
mule mule wapi mimi sijui kinanda kinapigwaje, mimi nilikuwa naenda tu. Nilipomaliza wakakaa pale makofi yakazidi. Nilipotoka nje akasema una kitu. Kumbe hawakuona nilikuwa naimba vizuri, ila walikuwa wanaona ujumbe na namna nilivyokuwa nao uachilia.
Okay.
Ndio maana walikuwa wanapiga makofi kwa sababu ulitoka ndani.
Ulimaanisha, yeah.
Alafu nikawa namaanisha, nikaweka na kauzuni kidogo na vimachozi vile ndio vikawa beba kwa kahisi ni wakasema unaimba huku sisi tunasikia. Mimi nilikuwa nasikia kulia, ongea sasa nilikuwa nasikia kama kuna nguvu fulani. Yaani kumbe yale maneno yatafanya njia aliahidi. Kuna mtu alikuwa anapitia wakati mgumu, yakamsaidia.
I see.
Atafanya njia. Nikaendelea nikasema jaribu lilo nalo ni la kitambo litakuisha.
Hayo yalikuja pale pale.
Kumbe maneno ndio alikuwa yanamfanya yule mtu apige vigelegele sana. Kumbe nilikuwa nagusa maisha ya watu pasipo mimi kujijua, kupitia kile ambacho Mungu aliachilia ndani yangu.
See.
Kwa kuanzia pale yule alikuwa mpiga kinanda, kumbe alikuwa ni producer lakini alikuwa hana studio. Tukaanza kubebana, tunatengeneza mabiti.
Mkaingia studio.
Kila Jumapili napewa nafasi ya kuimba na wamama wakiwa na shughuli zao, mimi ndo mwimbaji wao. Pale KKT sasa mimi ndo superstar. Superstar wa KKT.
Hatari.
Rita, wamama tuna hiki, naambiwa. Na mimi najikoki huko natafuta na kiwalo na sukuna zangu nikisimama pale. Oh my God, my God.
Bonge la mwimbaji. Hatari.
Ndugu yangu, Mungu tumwache aitwe Mungu. Kwa hiyo ndio namna ilivyokuwa nilivyoanza kuimba.
Sawa. Sawa.
Ndio toka siku ile mpaka leo ikawa safari, ikawa safari, sijakata tamaa, naendelea kumtumikia Mungu.
Ikawa safari. Sawa. Ulitengeneza historia ya kuwa na event kubwa nyingi, lakini zenye mapokezi makubwa.
Yeah. Kabisa.
Kuna event ambayo sitakuja kuisahau, Mwanamke wa Imani.
Da, ile event mimi mwenyewe mpaka leo nikikaa najiuliza
Nafikiri ndo kumbukumbu yako kubwa nzuri ambayo unaikumbuka kwenye muziki toka uanze.
sana, kwa sababu ndo nilikuwa bado ni mchanga mno kwenye macho ya watu, hata masikio ya watu.
Okay.
Hakuna aliyekuwa akinijua. Lakini watu walikuwa ni wengi mpaka viti tuliweka hema nje. Ni hali afu nikigeuka nakuta makamera kama ya director wetu anatuchukua hapa zimejaa huku na huku. Watangazaji kama nyewe mmetokea wapi sijui.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho namtukuza Mungu mpaka leo.
Okay. Unafikiri hile ndo ilikupa motisha ya kuzidi kufanya vizuri zaidi na kuandaa vitu vikubwa ambavyo tumeviona mbeleni baada ya pale?
Nisiwe muongo, ni kweli, kwa sababu kupitia ile mwanamke wa imani nimekutanishwa na watu wazito wazito, kina Jokate Mwegelo ambao tumekaa nao meza moja hivi kufundisha mabinti sehemu mbalimbali, mkuu wa wilaya.
We mkuu wa wilaya.
Ni watu ambao kina Irene Paul wale nimekutana nao, au wabunge nimekutana nao, ni watu ambao sikutegemea kwa kupitia ile wakaanza kunialika, wakawa wanaona kwamba huyu ni binti ambaye amekuja faster sana, anafanya vitu kama hivi, anadili na wanawake, anadili na mabinti na wasichana.
Okay.
Kwa hiyo nilikutanishwa na watu wengi, kana napewa invitation nyingi, mialiko mingi, kiasi kwamba nikasema mbona nimekuja juzi tu, mialiko mingi inatoka wapi?
Okay.
Kwa nikagundua ni neema ya Mungu. Kwa watu walinijua sana kupitia ile ibada ya mwanamke wa imani sana, kushinda hata kwenye uimbaji.
Sawa. Nikurudishe nyuma, kuna kitu umekizungumza kuhusiana na kwenda kufundisha mabinti na nini. Watu wengi ambao huwa wana deal na hayo mambo ya kudeal na mabinti, kufundisha mabinti, mara nyingi ubinti wao unakuaga alipitia kwenye changamoto ambazo zina motivate yeye tayari aliyevuka kuongea na mabinti. Ubinti wako ulikuwa mgumu mno.
Actually sitamani kuzungumza kama ubinti wangu ulikuwa ni mgumu mno, lakini ni ubinti ambao ulikuwa una struggle ndani yake, yani ubinti wa kufight.
Okay.
Hali ambayo ukiwaona wamama wengine wanakuambia wewe binti uko peke yako, lakini nikikutazama naona kama ni mtu mzima fulani hivi katika mapito unayopitia, lakini sijawahi kukuona ukijifungia kulia, you are fighting for yourself.
Okay.
Kwa mimi nilichagua kuwa binti wa kustruggle, alafu nilichagua kuwa binti ambaye sichanganywi na wanaume kwa sababu sikuwa na pesa. Kwa hiyo nilikuwa ni hivyo, ni mtu wa kufight mwenyewe. Sio mwanaume anitumie kwa sababu nilikuwa sina hela. No, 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 no. Kwa nilikuwa ni binti yule ambaye kama maskini jeuri fulani hivi, sina hela lakini
Unakaza.
najitunisha hivi, lakini hela ndani hamna. Umenielewa? Ndio nieleze nilikuwa binti wa namna hiyo.
Okay. Na hiyo ndo inakupelekea kuzungumza na mabinti wa kizazi hiki.
Yes. Ehe, na nikizungumza nao siwaambii uongo, nawapa uhalisia wa maisha yangu kwamba nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sikutamani kwamba eti kwa sababu sina kitu ndo mwanaume atake advantage. Na by that time walikuwa wanakuja wanaume wengi sana. Tena uko kwenye situation ngumu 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 ngumu, na wanakuja wana mahela yao na magari mazuri. Kwa hiyo nikasema mimi siwezi kukubali kuwa na mwanaume kwa sababu ana gari zuri ili anipe hela. Kwa katika wakati huu ndo nilikokuja kupata strongness kubwa. Sikatai kwa nyuma kidogo nilikuwa nalia, lakini baadaye nikasema nalia ili iweje? Simuoni mtu wa kunifuta machozi, simuoni wa kunikumbatia na kunibembeleza. Tokea nilivyokiri hivyo sikuwahi kulia tena.
Sawa.
Ndio nikawa strong lady.
Sawa. By professional mimi nakufahamu kama mtangazaji, journalist. Kwa
Okay.
nini ulisoma, uliingia darasani, umetumia muda na muda, lakini ni kitu ambacho baadaye kama umekitupa, niseme hivyo kama nitakuwa sijatumia lugha mbaya, lakini ni kitu ambacho hujihusishi nacho sasa hivi. Kwa nini?
Okay, kwanza umeusemea moyo kwa sababu huna ukweli kwa habari ya kwamba nimetupa au sijatupa.
Umetupa kwa sababu hufai.
Sijautupa.
Tungekuona maeneo sasa hivi.
Okay, ngoja niseme, unajua tunapenda vitu sisi kama sisi. Na mimi kile kitu ambacho nilikuwa kiko ndani yangu na nilikipenda sana na nilifight sana, nilipambana nacho sana. Nikatumia mpaka hela, lakini kuna muda kumbe the issues haikuwa ni pesa. Mungu alikuwa hataki niendelee kuwepo hapo nilipokuwa.
Okay.
Kwa ndio maana nikasema sasa ngoja nitulie, nimsikilize Mungu anataka nifanye nini, niwe nani kwa wakati gani.
Okay.
Baadaye nikajikuta nafanya kazi nyingine na maisha yakawa yanaendelea.
Sawa.
Lakini sio kwamba ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi, ila mimi nilikuwa na force kwa sababu nilikipenda. Lakini Mungu siku zote hakupi unachokipenda tu, anakupa kile kinachokufaa, yani kile kinachokustahili. Kwa ndicho Mungu alichonipa. Nikamwambia Mungu, basi kama utaachilia baraka hizo, huko mbele nitaendelea kufanya kile ninachokipenda kwa sababu hakijapotea.
Sawa. Sawa. Ukiachana na issue ya Mungu kuzungumza na namna ambavyo Mungu anataka uwe katika huduma, kwa namna tu ya kawaida kuhusiana na issue ya wewe kuwa mtangazaji, kuna changamoto ambazo umewahi kupitia ndani ya hiyo kazi ambazo zilikufanya wewe mpaka Ritha uache kabisa?
Changamoto ya kwanza, nyewe wanaume, God is watching you.
Tumefanyaje?
Unajua hakuna kitu kibaya kama Mfanya mtoto wa kike ajihisi hafai au hana thamani kwa sababu tu ya uhitaji aliokuwa nao.
Hapo tunamzungumzia Rita aliyopitia.
Rita aliyopitia.
Okay.
Unaenda sehemu sawa, unaambiwa labda ufanye, unapewa naita zini kama ka field hivi kwa muda mfupi, baadaye anasema ili ni kuajiri unatakiwa ufanye 1 2 3 kinyume na mapenzi yako wewe.
I see.
Kile kinaumiza, na ukikataa figisu figisu zinakuja, hauko kazini kwa sababu umekataa, lakini wanaokubali wanaendelea.
Na ni moment ambazo umezipitia wewe.
Umenielewa? Ni moment nimezipitia, na tulikuwa wengi na wengine wamefanya hivyo wakaruhusiwa. Mwisho wa siku unakuta wameachishwa kazi. Kwa sababu mtu kashapita, ameshakuangalia ulivyo, anakuacha. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nilikutana nazo kwenye huduma ya utangazaji.
Ya utangazaji.
Ukishakuwa mlokole kila kitu unaita huduma sasa, yani nimeshaingia ndani jamani. Lakini huduma kwa sababu wanasema journalist tuna save people.
Yeah. Yeah, okay.
We save people. Kwa na hiyo ni huduma pia. Kwa hiyo ikawa ni changamoto hiyo, watangazaji pia mle, by that time nilikuwa karembo jamani. Vinywa vyangu kama vya Msomali afu kadogo dogo. Huyu anakuvutia huku, huyu anakuvutia. Ukifika ofisini mpaka unaogopa, ukifika hapa unakuta lunch box kama 3 4 wanaume wamekununulia.
I see.
Jamani, unakula ipi unaacha wapi? Na ukishakula pale madeni yale baadaye utayalipa.
Utayalipa. Utake ustake.
Sasa unajikuta una mazingira magumu ofisini.
Okay.
Yaani mpaka unaona ofisini bora tu baki tu nyumbani. Ukienda nakwambia si nikwambie tukutane wewe. Una anakuja si nikwambie tukutane pale. Nakwambia nimepaki gari huku njoo upande. Yaani unajikuta umeenda ofisini kila mtu anataka ukaonane naye.
Okay.
Na ni watangazaji pia.
Kwa hiyo ikakufanya wewe
Ikanipa frustration kubwa sana, na sio kama ni ofisi moja. Kila unakoenda sasa unakuta mtu kama ananyang'anya, anakunyang'anyia wewe.
ni sehemu yoyote unaoenda.
Huyu ameshasema wa kwangu.
Okay.
Na unakuta pengine mtu mwingine ana nia, lakini wewe you're not ready.
Okay.
Hujisikii situation uliyokuwa nayo, maisha uliyokuwa nayo, hujisikii kujiinvolve kwenye mambo haya mahusiano. Yaani akili yako haiko huko. Inawaza tu ufanikiwe, upate kile unachokitaka kama msichana.
Okay.
Wao na wao wana mawazo yao binafsi. Watakuchukua, watakupeleka kwenye zile high tables, wanakuweka huko mbele mbele. Yaani mradi tu wakuvute. Lakini mwisho wa siku nikashindwa. Lakini njia ya pili niliyoitumia kwamba natengeneza vipindi, nilikuwa nagharamika sana. Baadaye producer anakuambia external imepotea. Baadaye unakuta idea iko sehemu fulani kwenye TV fulani. Nimefanya na maproducer kama watatu na hela ikapotea, zaidi ya milioni 10 zimepotea kwa ajili ya kuandaa kipindi.
Kwa hilo nalo likakukatisha tamaa. Pole sana.
Unaandaa sehemu nzuri kama hii, unaweka logo zako, unaita kamera kama tatu zinakuangalia unafanya kipindi. Then mtu anakuambia external imepotea. Yaani unakuta una freeze. Unasema nimejaribu option hii labda. Nikarudishwa tena kufanya kipindi cha mapenzi kinaitwa Mrs. X. Message nilizokuwa napokea. We dada wewe.
Hatari.
Sio unakuta mpaka waume za watu, mimi na mke lakini sauti yako imenifanya nishindwe kulala. Ha! Sikutaka usumbufu kutaja ile Mrs. X kwa sababu nilitaka nijiachilie niwe uhuru na kile kitu ninachokipenda kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa situmii tena hiyo jina langu halisi.
Okay.
Kwa hiyo Mrs. X jamani, tunataka tumuone, tunataka tumuone hivi na hivyo. Akiandaa hizo ibada zao za kukutana na hao watu, mimi nilikuwa siendi. Sikutaka watu kujiexpose kwa watu wanijue mimi ni nani.
Kwa shortly ni kwamba hayo ndo yalikusababisha pia taaluma, tasnia ya habari iwe ngumu kwako.
Sana nilikuwa naipenda, lakini baadaye nikajikuta nimekuwa mnyonge.
Okay.
Mazingira hayana uhuru. Unaweza ukakaa huku mtu amekuja tu amekushika kichwani. Yaani uko zako tu mtu amekuja amekutekenya tekenya. Yaani unajiuliza hii ni maisha gani? Yaani huna amani na huna raha na ofisi unaofanyia kazi.
Okay.
In short hiyo ni mbaya sana.
Pole sana.
Kwa hiyo nikajikuta ni kama nime give up, nikasema sasa Mungu, hii kazi naachana nayo, nipatie ile ambayo unaona inanifaa. Labda pengine sio wakati huu.
Okay.
Chomoza, a hub of hope.